Wewe unajikwamisha mwenyewe kwenye rasilimali zako nazo, si una muda? Mimi nakujua muda upo. Badala ya kulalamika, pata somo. Umepoteza muda mwingi sana walaumu wengine, na mwishowe sasa umekwama kufanikiwa. OngeaNaKocha, okoa huu muda na nguvu unazopoteza ili kufanikiwa. Karibu rafiki yangu mpendwa, picha yako pendwa cha OngeaNaKocha, kwa rafiki yako Kocha Dr. Makirita Amani, daktari, kocha, mwandishi na mkufunzi. Na hapa tunaongea kweli kweli, na tunaongea maeneo matatu. Eneo la kwanza likiwa ni mafanikio, yani kujenga tabia na nidhamu sahihi ya mafanikio. Eneo la pili ikiwa ni fedha, kujenga utajiri na uhuru wa kifedha. Eneo la tatu ikiwa ni biashara, kujenga biashara inayojiendesha bila kutegemea wewe moja kwa moja. Haya ndio maeneo ambayo tukiyawekea mkazo na kwa kanuni yetu ya maarifa jumlisha vitendo sana mafanikio, tunao uwezo, tunayo fursa ya kuleta mapinduzi makubwa kwenye maisha yetu. Sasa leo nataka tuongee maeneo ambayo tunapoteza muda na nguvu na hayana tija yoyote. Nasemaga hivi rafiki, mtu yoyote ambaye ana akili timamu, yake unaniangalia, una akili timamu, yake una akili timamu, yake unaelewa, una simu, yaani kama unaniangalia hapa, wewe unatakiwa umefanikiwa. Umeelewa? Unatakiwa umefanya nini? Kufanikiwa. Haijalishi mafanikio ni nini kwako. Unatakiwa umefanya jambo la maana hapa duniani. Kama unaniangalia na kunielewa, unatakiwa umeshaanza kufanya jambo la maana hapa duniani. Kama hujafanya, ni wewe mwenyewe umeamua. Ni wewe mwenyewe umejikwamisha. Na unajua utabisha, utasema, ah bwana, unajua mimi hela sina. Mimi sina mtaji. Mimi muda sina. Mimi connection sina. Mimi sina. Utasema yote. Lakini inarudi kwako. Wewe unajikwamisha mwenyewe. Unajikwamisha kwenye rasilimali zako nazo, ambazo za msingi sana ambazo nazo tatu. Hata kama tuachane na pesa kwa mfano, tuachane na pesa, pesa tuweke pesa pembeni. Labda huna pesa, umefulia. Tukubaliane na wewe labda kwenye hilo. Japo kwa pia alikataa. Sababu unaweza ukawa na buku, na mimi kwenye nguvu ya buku naweza kuonyesha mambo mazuri sana unaweza ukayapata hapo kwenye nguvu ya buku. Haya, tukubaliane na wewe labda hiyo buku na yenyewe ya kuungaunga. Si una muda? Muda si unao? Masaa 24 si ya kwako. Hata kama unafanya kazi, si umebanwa, si bado muda si wa kwako. Una nguvu. Si mwili wako una nguvu. Amka asubuhi, unafanya mambo yako mpaka jioni. Akili yako sina umakini, sina attention, si unaweza kufocus. Hivi vitu tunavitumiaje hivi? Hivi vitu vitatu, muda wako, nguvu zako, umakini wako, unavitumiaje kimafanikio? Naweza nikabeti, nikaweka dau kabisa na nikashinda kwamba unavipoteza. Mimi nakujua. Na kwa sababu si kwa sababu mimi mtabiri, sio mchawi, kwa sababu najijua mimi mwenyewe kama binadamu madhaifu yetu yako wapi. Nimepambana sana. Unapoona naandika vitabu vyote hivi, vitabu kama hivi muda upo. Sio kwa sababu nakutaka kufundisha wewe kwamba una muda, kwa sababu nilikuwa najaribu kuvunja sababu najipa mimi kutokufanya vitu. Kama muda, hamna muda bwana. Nasema hapana, muda upo. Kwa unachokuandikia mambo wewe humu ndani ni yote ambayo mimi nayafanya mimi kuhakikisha napata nini? Napata muda. Si unaelewa? Unaposema kwamba hujui mimi siwezi, una nguvu tena miujiza. Wewe ni wa ziada tu. Lakini napoyaweka haya mambo huku ni katika kutatua changamoto zangu binafsi, ndio napata majibu kwa kusema aha, haya atamfana mtu mwingine, wacha nimweke kwenye kitabu. Mambo ya pesa bwana, lakini buku nalo, nguvu ya buku. Sawa? Bwana ujue nipata hela sky. Kuna tabia fulani zinanikwamisha, tabia za kitajiri. Kwa hiyo haya mambo nataka kusema ni kwamba kuna namna tu hatutumii vizuri rasilimali ambazo tunazo. Na leo nakuonyesha mambo ambayo kwa nini nakwambia naweza nikabeti kwamba unapoteza muda, unapoteza nguvu na unapoteza umakini pia, unajisumbua kwa kuhangaika na mambo yasiyokuwa na tija, Mambo ambayo hayawezi kukupa mafanikio unayoyataka. Mambo haya bwana yapo kama sita hivi. La kwanza, kujieleza sana. Kujieleza sana. Yaani jambo lote ambalo utalifanya, nikwambie kitu kimoja. Kuna watu watakuelewa na kuna watu hawatakuelewa. Sasa hata ujieleze kiasi gani, sasa wale ambao hawatakuelewa, wamechagua kutokuelewa, watazidi kutokukuelewa. Na waliokuwa wamekuelewa hawahitaji maelezo yako. Kwa hiyo okoa muda, okoa nguvu, peleka mambo ya msingi. Angalia wananchi wanaga jema. Unakuta mtu anafanya labda kuna mtu labda msanii, mtu maarufu anasema haonekani labda akitoa misaada kwa watu, kwa yatima, si ndio? Watu wenye uhitaji, sorry, watu wenye uhitaji. Huyu msanii fulani bwana, wenzake wanatoa misaada, hata atoage hata misaada. Okay, anasema kumbe kwa sababu sisemi, basi siku anaenda kutoa misaada, anaenda na anapiga picha, anatuma ametoa msaada. Ukitoa msaada hutakiwi uposti. Si unaelewa? Yaani wewe ukianza kujieleza, yaani wewe huwezi kushinda. Yaani mtu ambaye amechagua kutokuelewa, hata ujielezeje? Kwanza usikueleza, huwezi kujikaanga. Sawa? Na huwezi kuwaridhisha watu kwa sababu eti unajieleza sana, hauwezi. Kuna ule mfano, ile kichekesho cha bwana mmoja alikuwa yuko na mtoto wanasafiri na mtoto wake, wakawa wamepanda punda. Sawa? Wamepanda punda, baba na mtoto wamepanda punda. Sasa wanaenda atana njiani, binadamu ana roho mbaya. Yaani watu wawili wamepanda punda mmoja. Watu wana roho mbaya kweli kweli. Akasikia sema, kweli bwana. Watu shuke. Mimi nishuke, baba mtoto apande punda. Baba si baba akampandisha mtoto punda. Yeye akawa anatembea. Akutana na watu, mzee naye ana akili kweli. Yaani kijana mdogo, kijana anampandisha punda, baada angepanda punda yeye. Anampandisha kijana punda. Akafikiria kweli wana maana. Akashuka, akamshusha kijana akapanda yeye kwenye punda. Tena watu wengi wasema, yaani baba hana hata huruma. Yaani hajipendea kwenye punda, amwacha mtoto wake anateseka tu kutembea. Basi akaona sio kesi. Wakashuka wote, wakatembea kwa mguu, wakamtembeza punda. Tena watu wengi wasema, jamaa mafala kweli yani. Ya wanatembea kwa miguu wakati uko na punda. Si unaelewa point hapo? Kwa hiyo utakalolifanya, yaani wewe jieleze, wewe usifanya nini, watu watachagua kukuhukumu vile wanavyochagua wao wenyewe, na huna la kufanya. Kwa hiyo basi, wewe achana na huo mchezo. Wewe focus, peleka nguvu zako na muda wako kwenye mambo yenye tija kwako, sio kujieleza. Yaani unajieleza sana, yaani ukijieleza sana utoboi. Ukijieleza sana, yaani ukishajieleza sana unajua hakuna mahali ambako unakwenda. Kwa hiyo okoa muda, okoa nguvu kwa kuto kujieleza sana. Wewe unajua kwa nini umefanya jambo, fanya. Sawa? Limeleta matokeo, endelea kuboresha. Leta matokeo, jifunze, boresha. Kila usikiza watu wanaambia tulikwambia wewe si nini, wewe kusikiliza wewe utashinda nini? Maelezo mengi. Muda ambao unakazana kujieleza kwa watu ni muda ambao ungeutumia vizuri, ungepiga hatua ambazo ni kubwa zaidi. Mimi sijawahi kuona watu wanabishana kitu fulani afu eti au mtu anajieleza sana afu akaeleweka. Unapojieleza ni wazi kucontradict. Unaona tena unaibua mambo mengine. Kumbe na hili ulifanya. Yaani unajieleza kutetea, unaibua mambo mengine. Achana nayo, huwezi kushinda. Hiyo game umeshashindwa kabata hata hujaanza. Namba 2, usilalamike. Usilalamike. Hii ndio jingine ambalo watu wengi sana wamekuwa wanapoteza nguvu na wanapoteza muda. Kulalamika. Na kulalamika pale ambako unaonyesha kwamba yani haukubaliani na kitu ambacho kimetokea. Ambalo Katika hali ya kawaida inawezekana ni jambo la kawaida. Mimi lazima nilalamike bwana, mimi sijatendewa haki, na nilalamike. Sawa. Lakini mafanikio, mtu anacholalamikia kinakupotezea muda na nguvu kuliko ambavyo ungechukua hatua ya tofauti. Sawa? Yaani unapoteza muda kuhangaika na vitu ambavyo ni vidogo vidogo ambavyo wewe ungetakiwa uboreshe tu. Yaani uchukue hatua ambazo ni bora uende zako. Huna muda wa kupoteza kwenye hayo malalamiko, malalamiko yako yashughulikiwe. Yaani unapoteza muda. Kwa sababu ni sana mtu amekuibia kwa mfano, alafu na amekutapeli, amekukwamisha, amekuangusha, uanza kulalamika. Itasaidia nini? Hasara imeshatokea, umeshapoteza. Wewe focus na mambo ya msingi ambayo yako mbele yako uyafanyie kazi. Kulalamika haitabadili kilichotokea. Haitabadili. Haitarudisha nyuma. Yaani iliyotokea nyuma ni jambo la kujifunza. Yaliyopita utakuwa ujifunze kwa yaliyopita. Sawa? Ukilalamikia haina tija yoyote. Haibadili chochote. Ni muda unaopoteza. Iliyopita jana huwezi kulibadili, lakini unaweza ukajifunza ukaboresha kesho. Kwa badala ya kulalamika, pata somo. Nimejifunza nini kwenye hili jambo? Nimejifunza nini kwenye hii hali? Ondoka na hilo, kalifanyie kazi. Ukilalamika ni kama unatonesha kidonda kile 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 kile, unabaki pale pale na hauwezi kupiga hatua ambazo ni kubwa. Kwa hiyo usipoteze muda hata kidogo kwenye kulalamika. Jifunze, songa mbele. Kuna kosa limetokea, jifunze, boresha, songa mbele. Angalia kesho zaidi. Usihangaike na leo au jana iliyopita. Kuna makosa uliyafanya ndio, kuna makosa uliyofanya ndio, kuna namna uliyofanyia haikuwa sahihi, lakini wewe kulalamikia hilo kila wakati, kujikumbusha, ujue mimi bila fulani, mimi bila wazazi wangu. Wazazi wako wale maana wewe miaka 20, kwanza kuwa haya utakuwa washukuru wewe. Huenda hata ungekufa. Wangekuwa wazembe. Wamefanya kazi kubwa sana. Ukilalamika kwamba ndio wamekufanya ufike hapo ulipofika sasa hivi, unakosa shukrani. Unakosa shukrani kubwa sana. Ndio watakuwa kuna mambo walikosea, aba hata wewe utakosea pia. Hata wewe utakosea kwa watoto wako pia. Kwa sababu hakuna mtu anaweza kupatia yote. Wewe utakuwa ujifunze, utumie rasilimali ambazo unazo, upige hatua. Sasa ukianza kulalamika mtu na miaka 20 30, unaanza kulalamika wazazi wako. Haileti maana. Unaanza kulalamikia serikali, huyo mimi shuleni mwalimu sio alifanya hivi. Yamepita hayo, si mke si mume uliolewa naye mkaachana, alikupotezea muda, si nini. Si nimsomesha mchumba akaniacha, si nini. Haina tija yote. Achana nayo, songa mbele, umejifunza somo lako. Usilala, hakuna cha maana utaipata kwenye malalamiko ambayo unayafanya. Hakipo. Ni kupoteza muda, ni kupoteza nguvu, ni kujikwamisha wewe kufanikiwa. Na kuambia mambo magumu ambayo inabidi uwe na kifua kuyameza, kwa sababu mengi jamii inataka uonekane wewe una hatia, wewe ni victim, yani wewe ni mtu uliyekosewa, ni muonewa, unastahili kulalamika, kuonewa huruma. Sio. Okoa muda wako, okoa nguvu zako, okoa umakini wako, peleka hizi rasilimali kwenye kile kilicho mbele yako sasa. Kazi unaifanya sasa, biashara unaifanya sasa, ndio unahitaji kuenda kufanyia kazi pale. Sawa. Namba 3, usilaumu. Sasa unajua kuna kulalamika na kuna kulaumu. Kulalamika ni katika hali, yani ukubaliana na ile hali iliyotokea na nini, sawa. Lawama ni kwa mtu au kitu kwamba hii ndio sababu, bila wewe mimi ningepiga hatua, bila wewe si. Malalamiko ni yani kutokuridhika tuna ile hali fulani ambayo ipo. Lawama bwana. Sasa ubaya lawama ni kwa sababu gani? Ubaya wa lawama ni kwamba unajivua uwajibikaji. Unaposema fulani amenikwamisha, manake ndio umempa mamlaka, yeye ndio akuruhusu wewe ufanikiwe. Hebu niambie, yani maisha yako umeyakabidhi kwa mtu kwamba yeye ndio aamue mimi nifanikiwe au nisifanikiwe. Kweli? Kweli? Yaani wewe mtu mzima unataka kuniambia leo hii Unamlaumu mtu ambaye amefanya kitu fulani, ina maana ana nguvu kiasi hicho kwako wewe ya kukuzuia wewe kufanikiwa, kukuzuia kupata matokeo ambayo ni makubwa. Hapana, sio sahihi. Usilaumu wewe, songa mbele. Kila kinachotokea jiambie mimi ndio nimesababisha. Usimlaumu mtu yoyote. Hata umeibiwa, wewe ndio umesababisha. Uliibiwaje kizembe hivyo? Wewe umeibiwaje? Wewe ndio uliwaamini watu wakuibia. Wewe ndio ulifanya uzembe ukaacha fursa kuibiwa. Hata si yani makosa sio kwako kabisa, ni ya wengine. Kosa ni la kwako wewe. Yaani kadiri unapopokea haraka hivi vitu ndio unavyopambana na mafanikio yako haraka haraka. Umepoteza muda mwingi sana kuhangaika na vitu ambavyo kuwalaumu wengine, na mwishowe sasa umekwama kufanikiwa. Umeelewa? Kwa sababu unalaumu. Kila unayemlaumu maana yake unaonyesha kwamba wewe ndo mwenye, ndo mamlaka kwangu. Na ukishatoa mamlaka kwako mpaka mtu mwingine, maana yake umeziba milango ya kufanikiwa. Maana yake umefunga kabisa usifanikiwe. Kweli? Kwa nguvu ulizonazo. Mmoja hata mtu akikuibia kila kitu, akikuachia akili yako timamu, akakuachia mwili wako ni mzima, mikono yako inafanya kazi na muda unao. Sio yaani sio tu yani mimi siwezi kumlaumu eti mtu eti hata mtu angeniibia kila kitu, siwezi kumlaumu mtu yoyote. Hata serikali ninyang'anye kila kitu, mimi niachie muda wangu, niachie nguvu zangu, niachie akili yangu, basi vinanitosha. Nitaanza tena. Si kwani vitabu si niliandika mwenyewe yote, kwani kuna mtu aliandika? Nitakata chini nitaandika tena upya, nitaendelea yaani sina kumlaumu hata mmoja, ni mimi mwenyewe. Hata nimeonewa, unajua umeonewa sana wewe. Ni mimi mwenyewe nimejiweka kwenye mazingira. Ni mimi mwenyewe nimekubali haya mambo yatokee. Hata kama ni sina nguvu ya but nabeba hili. Ili lengo mimi ninavyosema najilaumu mimi sio kwa sababu nataka nimuonee huruma yule ambaye amefanya au nataka nimwachie huyu ambaye amefanya. Nataka mimi nisibweteke kwamba lililotokea mimi sihusiki. Nataka mimi niwajibike kamili na maisha yangu. Nataka nishike hatamu ya maisha yangu mimi kama mimi. Sitaki mtu yoyote nimpe mamlaka kwamba eti ndio anayeamua maisha yangu. Sitaki. Mimi ninaamua maisha yangu. Naotokea ni la kwangu mimi, nitaishi nalo mimi. Hebu anza hivyo rafiki. Na nakuhakikishia kabisa kwamba utapiga hatua ambazo ni kubwa. Jambo la nne, usibishane. Usibishane rafiki. Ukibishana na mtu, yani kama mtu ameamua kuamini kitu fulani, tayari ameshaamua kuamini. Hata ubishane naye umuonyeshe ushahidi na nini ukamshinda kwa hoja, hujamshinda kwa imani. Imani yake imebaki pale pale. Ndio maana mijadala ya kidini au mijadala ya dini, sio Wakristo wanasema wanaanza kugombana, si bora si bora. Wewe kuna mtu ametoka eti akasema nienda nimekubalisha dini kwa sababu niliambiwa dini yako hii dini ni bora kuliko kwangu. Katika mabishano haijawahi kutokea. Ni kujifurahisha tu. Mtu atabadili dini baada ya kujengwa tu vizuri akaonyesha kwamba kuna manufaa. Yaani sio mabishano, au mtu amebadilisha dini kwenye kubishana au chama kwenye kubishana au timu kwenye kubishana. Haijawahi kutokea. Kubishana ni jambo la hovyo kwa kutokea. Ni jambo la upotevu wa muda, halina hata tija yoyote. Kama unabishana kwamba kujifurahisha kwamba hem tu debate. Hem tupeane tu hoja kwa hoja. Lakini sio kwamba tunataka tupate matokeo fulani, hamna. Haijawahi kutokea. Na ili ufanikiwe, mimi ukiniambia 1 jumlisha 1 ni 3, nakuuliza inakupa furaha? Ndio. Hongera, uko vizuri. Sina sikubishi.
Hii ni mbili, si mbili cross hapa mbili, hawezi kukubali. Wewe inakupa raha? Unakubali nayo? Power to you. Safi, vizuri. Bila kwambia vizuri. Sina hizo nguvu, yani sina hiyo energy ya kubishana. Zamani kwa nabishana, yaani unawabishia watu kweli kweli. Yaani unajua alafu yaani umeachieve nini yani? Mbele yangu na mambo mengi sana ya kufanya. Wewe kama nakupa furaha, kama unaamini si Mungu wako si ni kitu gani na unapata furaha, endelea. Endelea. Sio unaamini si dunia si inafanya nini? Unaamini inakupa furaha. Endelea. Sawa. Biko nabisha watu kwa kuweka akiba, sio kwa mtu akiniambia mimi sitaki kuweka akiba, mimi sitaki kuweka akiba, sitaki kuwekeza, niwekeze kazi gani? Inakupa raha. Haulalamiki. Power to you. Sawa, basi simple. Kwa sababu mimi ukilalamika ndo nitakwambia kwa nini unalalamika wakati unaweza ukatumia nguvu ya buku? Na nakwambia hamna bwana, mambo yenu ni ya upuzi mtupu, haya mambo yenu hayafanyi kazi. Mimi sitaki kuonyesha mfano nguvu ya buku. Huu ni ushahidi wa dhati wa mwaka 2014. Niliandika hii kitu kuhusu nguvu ya buku. Bwana anaweza kujenga utajiri wa kuanzia shilingi 1000. Kama makala nikaweka kwenye mtandao, na kwenye mtandao mmoja wa Kitanzania ambao una mijadala forums za kujadiliana nini. Hiyo siku nafikiri sikulala. Nilikuwa nabishana na watu mtandaoni. Unajua ile keyword wewe. Hiyo haiwezekani, na mimi najibu, yaani unampa. Yaani tukawa tunapeana siku nzima, yani thread kwa thread yani. Sawa, hiyo bisha sikumgeuza mtu hata mmoja. Nikasema basi mimi nikafanye miaka 10 nikaishi nguvu ya buku. 2024 nikarudi kwa watu. Bwana miaka 10 imepita. Nguvu ya buku kwangu na matokeo, wewe iko wapi? Wanahamisha tu magoli. Yaani hawezi kubali kushindwa, wanahamisha magoli. Ujue sina nini na wewe na nini. Nikajifunza somo moja. Bwana nguvu ya buku, hayo nguvu ya buku haiwezi kufanya kazi. Na unaamini vizuri? Safi. Sasa huwezi kuniambia mimi sikubishana na wewe kwamba inafanya kazi au haifanyi kazi. Kwangu imeshafanya kazi. Sihitaji kuthibitisha lolote kwako. Najua inafanya kazi. Sasa kama ukija unataka kujifunza, mimi nataka nijifunze bwana, hebu nionyeshe nifanyaje kazi kwako, nitakufundisha. Leo jambo atabishana mimi, mimi nakuhakikishia haifanyi kazi. Haiwezi kufanya kazi, mimi nakuhakikishia haiwezi kufanya kazi. Uko sahihi kabisa, haiwezi kufanya kazi. Samahani sana. Sasa hivi upoteze muda. Tusipotezane muda, yani tusipotezane haraka haraka sana, tusipotezane muda. Kwa sababu najua siwezi kubishana na wewe nikakushinda kwenye nguvu ya buku. Wewe utaamini kwamba buku haiwezi kufanya kazi, mimi nina ushahidi buku inafanya kazi, wewe una ushahidi buku haiwezi kufanya kazi. Una maisha umeishi wewe una ushahidi nayo. Na maisha ni maisha, mimi nina ushahidi. Kila mtu achukue lake. Lakini unapotaka kujifunza sasa, unasema hebu nifundishe, hebu nifundishe nafanyaje na hii buku. Hapo sasa nakufundisha. Nataka kubishana, unipati ngo. Nishapitaga huko. Usijionyeshe. Morgan Housel kwa kitabu chake cha Psychology of Money alifundisha dhana moja ambayo nilipoielewa niligundua haya maisha ni ujinga sana tunafanyaga. Anasema hivi, ukiwa labda kwenye gari kali, sawa? Yeye una gari kali, labda una bonge la gari yani, sawa? Watu wakawa wanakuangalia kwenye lile gari. Yaani wao hawakufikiri sana wewe kuhusu lile gari, wanajifikiria wao wakija kuwa na gari kama lile. Sio, umeelewa vizuri? Yaani watu hawaangalii kile ambacho unacho, wanaangalia kama na wao akipata kama kile. Sio vizuri hapo? Ina maana unapofanya mambo ili kuwaonyesha watu, watu hawakuoni wewe, wanajiona wao kwenye hayo maisha yako. Kwa hiyo ni mchezo wa kipumbavu tu, wa kijinga. Unaishi maisha yako unaonyesha watu, watu wenyewe hata hawaoni, yaani wanajiona wao. Yaani hakuna kitu ambacho muda wako wewe na nguvu zako kama kufanya mambo kuwaonyesha wengine. Kamwe usifanye jambo lolote kwa ajili ya kujionyesha ili uonekane. Hakuna ambaye anakosa usingizi kwa ajili ya maisha yako wewe. Fanya mambo ambayo yanatia, kwa sababu unapotaka mambo ili uonekane, unafanya mambo ambayo hata kumbe saa ingine mtu ni kipofu. Ya mtu alikuwa anapita sio anajipita anajionyesha nyosha sio anajionyesha, kumbe jamani kipofu bana. Kumbe nahangaika mtu ni kipofu anioni.
Wewe chukulia dunia nzima ni kipofu, hakuna anayekuona. Fanya mambo yenye tija. Usifanye jambo lolote ili kuonekana na wengine. Usifanye. Fanya mambo yenye tija kwako. Ukitaka kujionyesha tu unapoteza. Na mwisho, usishauri. Hii ndio alipendao sababu tu, yaani tuna kimbelembele kweli cha kushauri watu. Yaani tuna kimbelembele cha kushauri. Ah, unajua, hapo tu wenyewe una ushauri kibao kwangu. Ah, unajua, picha, ungefanya hivi, wewe. Sichukui ushauri wako. Sababu sijakuomba. Sio maana kudharau, sijakuomba ushauri. Nikuomba ushauri sasa, nitakuelezea hali yangu, na shida gani, na changamoto gani, alafu ndio utaniambia ushauri wako mzuri, alafu nitausikiliza. Na wewe pia kabla hujakimbia kuwashauri watu, hakikisha wako tayari kupokea ushauri wako. Maana kwa amekuja amekuomba, naomba unishauri kwenye hili na hili na hili. Alafu nakaa chini naambia sasa kwa hili na hili na hili, fanya 1 2 3. Baada ya kuwasikiliza ukaelewa, ndio unawashauri. Ukimbia kuwashauri watu, wala kucheka tu. Wasema punguza ushauri, watu wana mipango yao mjini hapa. Wewe kimbele mbele ushauri wako, ujue wewe amekuomba ushauri, hajakuomba, kaa kimya. Pambana na mambo yako. Sio kwa sababu na roho mbaya, kwa sababu tena unaposhauri shauri watu wengine unaibua hata hasira. Watu wanaanza kutukuchua, au jana huyu naye bwana nani? Mmoja amekaa pale anapata sababu moja moja, unajua wewe hii unakunywa, unakunywa tofali zima hapo. Mimi ningetaka kujua masuala ya matofali, sio kuja kukaa hapa bana ninywe bia yangu moja. Mbona nyenyesa na ushauri wako? Sawa. Ushauri shauri watu. Kama mtu akiomba ushauri, bwana nataka nijenge siwezi, ndio unaanza kupiga hesabu sawa, unajua unakunywa bia moja, bia moja ni tofali. Bia si nini? Hizo zampigia mwanzo unavyojua, sawa. Na ukisema kwa nini nimekushauri hapa, sijakuita. Umekuja wewe, sawa. Sawa rafiki, bwana, haya mambo niliyozungumza hapa ni mambo yenye tija sana. Unaendekeza, yanakupotezea muda, yanakupotezea nguvu, yanakukwamisha kufanikiwa. Yaondoshe, achana nayo. Okoa muda, okoa nguvu na huo umakini, peleka kwenye mafanikio makubwa ambayo unaweza kuyapata. Hii ni hatua ya kwanza, umeangalia kipindi. Njoo hatua ya pili, pata vitabu, nguvu ya buku, kidogo kidogo, majenga utajiri. Muda upo, tumia muda wako vizuri, usipoteze. Huku kuna kanuni 144, 140 za muda. 140 za muda. Zijue zitakusaidia. Biashara, nunua wateja. Njia za kutangaza biashara yako, maeneo 10 ya kutangaza biashara yako na kupata wateja zaidi. Pata hivi vitabu vitakusaidia sana. Lakini baada ya vitabu tuna tools, tuna zana. Tuna Utajiri app kwa ajili ya mambo ya fedha, BaruaZaKocha, newsletter kwa ajili ya mafanikio, mauzo CRM kwa ajili ya biashara. Sipate hizo tools zikusaidia kufanya kazi ambayo umejifunza hapa. Na juu kabisa tunao jumuiya ya WashirikaWaMafanikio. Hii ni jamii ya kipekee kabisa ya watu wenye kiu ya mafanikio makubwa ambao tunakaa pamoja, tunashirikiana, tunajifunza, tunachukua hatua na kuweza kufanikiwa kadri tunavyotaka. Karibu kupata huduma hizi, vitabu na hizo jumuiya, wasiliana namba 0760647171. Tuma ujumbe kwa WhatsApp namba 0760647171. Rafiki, muda wako, nguvu zako, umakini wako ni ndio mgodi wa dhahabu kwako. Linda sana, usipoteze thamani hiyo kwa mambo yasiyokuwa na tija. Asante na uwe na wakati bora.